Roma Mkatoliki na Wakazi wanafahamika kwa kuwa ni maadui huko mtandaoni. Wamekuwa wakipishana, wakibishana maswala mbalimbali, na wakati mwingine yanakuwa ni maswala ya kawaida sana, lakini namna ambavyo wanaenda back and forth inakuwa ni kama vile wakikutana lazima wazichape. Leo pia wamefanya hivyo. Ni baada ya Roma kuandika hivi: maskani Tanzania raha sana. Unaumwa na tumbo la ghafla, unagonga hodi nyumba yoyote ile, unaomba kwenda msalani na wanakuruhusu na kukupatia hospitality hali ya juu. Hata msosi watakukaribisha. Ila huku aisee, ondoka ghetto, umeshamalizana na choo kabisa. Otherwise unaweza tia aibu kwenye uba ya watu au ukapigwa pisto kwa kujaribu kugonga nyumba za watu. Kwa hiyo anatamani kuja kwamba kama ukibanwa haja kubwa au ndogo huku Tanzania, unagonga tu kwenye maskani ya watu, wanakuruhusu, unaingia msalani, unamaliza mambo yako, na wakati mwingine wanakukaribisha chakula. Lakini Marekani anasema ni tofauti. Sasa Wakazi ambaye unafahamu ameishi Marekani kwa miaka mingi sana amemjibu kwa kuandika, "Sometimes I truly wonder what type of audience this dude is catering to. It can't be the same as the one other hip-hop acts do. Apart from the fact that he is totally misleading, it is puzzling to think how and why someone of his caliber would see such content to be fitting." Kwa anachoandika tu ni kwamba wakati mwingine anajiuliza, hivi huyu jamaa ni hadhira gani ambayo huwa anaihudumia? Haiwezi kuwa ile ile ambayo wasanii wengine wa hip hop wanaihudumia. Achilia mbali ukweli kwamba anapotosha kabisa, inanishangaza kufikiria ni namna gani na kwa nini mtu kama wa namna yake anaweza kuona kwamba maudhui kama haya yanafaa. Msidanganyike, ugaibuni wametuzidi. Mtu hawezi kugonga nyumbani kwako kiolela, so una maintain faragha na usalama wako, ila access ya choo unayo kila hatua kadhaa kwenye public restrooms lukuki, bila hata kuomba mtu wala kulipia. Maskani kuna raha kweli, sababu ni nyumbani, na pia zipo sababu nyingine, ila sio dharura ya choo au kukikuta kipo katika standards nzuri kiafya. Huo ni uongo. Ng'ambo tumeanza kwenda Rais Ankobenja, msidanganywe kirahisi na hawa walioenda katikati ya utawala wa Magu. Sasa baada ya kujibiwa hivyo, Roma akarudia tena akisema kwamba unahangaika sana na mimi bwana mdogo, au ni hawa followers milioni 1.1 ndio wanakutoa roho wewe? Kila kitu unajua wewe, yaani hadi matumbo ya watu wote wanaoishi Marekani unayajua yanaumaga wakiwa maeneo gani. Narudia tena, wewe ni mgonjwa, you need psychiatric period. Basi ndo hivyo, leo ndicho walichoamka nacho hawa watani wa jadi. Niambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho wamebishania? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.